Ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kutokuwepo kwa ile mikutano ya hadhara kulileta sintofahamu nyingi ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu kwa haraka tu kwamba kwa Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuridhia kuunda kikosi kazi cha Profesa Mukandala ambacho nasisitiza tena mara nyingine kwamba kilifanya kazi nzuri sana, na kwa kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuthibitishia kwamba anapoongea lile analoliongea analimaanisha. Narudia, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuthibitishia kwamba analoliongea analidhamiria na analitekeleza. Na hiyo inadhihirishwa na mambo makubwa mawili. Moja, Mheshimiwa Rais alipokuwa New York, Marekani, kama mtakumbuka, mwezi wa 4 wakati wa uzinduzi wa Royal Tour Film, alihojiwa na gazeti la New York Times. Na katika mahojiano yale Mheshimiwa Rais alionyesha dhamira yake kwa wale waliokuwa wakimhoji. Aliwaeleza kwamba dhamira yake ni kujenga nchi yenye demokrasia na siasa safi. Ndiye alichokieleza New York. Nilikwisha zungumza wakati fulani mwandishi wa habari, na akasema kwa kauli yake kwamba atahakikisha uchaguzi wa mwaka 2025 unakuwa huru na haki, hata kama itamgharimu yeye kukosa urais. Kauli alitoa New York. Lakini akaja kuongea na wanasiasa, viongozi wa siasa, na akaongelea R4: reforms, mageuzi, resilience, kuvumilia, reconciliation, mapatano, na rebuilding, kujenga upya. R4 zile. Watu wakaanza kusema huyu Samia atayatekeleza haya kweli? Unajua kulikuwa kuna unakumbuka? Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Rais atayatekeleza kweli haya? Kikosi cha Profesa Mukandala kilipotoa ripoti yake, ndipo watu wakasema hebu ngoja tuone. Akasema Mheshimiwa Rais kwamba naenda kufanyia kazi, nitarejea kwenu. Nikaangalia kwenye mitandao ya kijamii kelele nyingi, wapi? Sasa unaona katiba iko wapi? Hakuna cha tume, uongo hapa, chenga ya macho. Uliona? Lakini nilikuwa nawaambia watu kila siku, huyu ni rais ambayo sisi wengine tunamfahamu dhamira yake, au sio? Tunamfahamu dhamira yake na nia yake, na akisema jambo analitekeleza. Akisema jambo analitekeleza. Kwa hiyo mimi nilikaa kimya, nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii na watu wengine walikuwa wananipigia simu, chenga ya macho. Naambia hakuna chenga ya macho. Sasa tumeanza mwaka na baraka kubwa, mwandishi wa habari, ambapo sasa Mheshimiwa Rais dhamira ile aliyoieleza ya R4 ameanza kuitekeleza. Tunaye rais ambaye nimekuwa nikieleza kila siku, ambaye kwa kweli ni excellent. Samia daktari, rais wetu, anataka reconciliation, resilience, rebuilding na reforms, kuona kwamba watu tunaishi kwa amani, tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa ushirikiano, tunapambana kutafuta fedha, watoto wetu wasome, wagonjwa watibiwe mahospitalini, maji yapatikane, umeme uwepo, chakula kiweko, watu waozeshe, waolewe, waoe, waende makanisani, waswali, wapate kanzu zao za sikukuu na maisha yaweze kwenda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kurudisha mikutano, nikimalizia, ya siasa, ya vyama vya siasa hii ya hadhara ni haki kikatiba, nakubali ni haki kikatiba ya ile mikutano, lakini narudia, Ilipopigwa marufuku katiba ilikuwepo, haikwenda Jupiter wala Saturn wala Venus wala Mars, ilikuwepo, lakini ni dhamira ya rais pia ameona kwamba mikutano hii ilipigwa marufuku kwa sababu ya wakati ule, si ndio? Kwa sababu ya wakati ule, lakini kwa maana ya wakati huu na ujao hakuna sababu, si ndio? Kwa hiyo yeye kwake, kwa maana ya wakati huu, maka yeye ni wa wakati huu, sio wa wakati ule. Hata kama alikuwa sehemu ya wakati ule, lakini alikuwa na limitation ya maamuzi. Kwa hiyo ameona ni hivyo na ni mwendelezo kama nilivyosema wa dhamira yake nzuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo siasa niliwahi kueleza mwaka 2020 tulikuwa tuna uchaguzi mkuu ambapo vyama vya siasa vilishiriki kufanya kampeni vingi, na ilikuwa ni kipimo kikubwa cha kuona kama siasa zitakazofanywa zitakuwa za kistaarabu. Wagombea wa vyama vya siasa vya upinzani walioshiriki, na nitatoa mifano kwa majina, katika kampeni zile, akiwemo hayati Maalim Seif Sharif Hamad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Walifanya kampeni nzuri sana na mikutano mizuri sana kule Zanzibar. Safi. Bara huku nitatoa mifano michache. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, alikuwa mgombea wa Chadema, alizunguka nchi nzima mpaka kijijini kwangu huko alifika. Lissu alifanya siasa za kistaarabu. Siku mtu kama Mchungaji Msigwa, unamfahamu? Mchungaji Msigwa ana maneno makali lakini ya kistaarabu. Nataka nikueleze, ukimsikiliza Msigwa ana maneno makali lakini ya kistaarabu. Ukimsikiliza John Mnyika wa Chadema ana maneno makali lakini ya kistaarabu, ila ni makali. Na ukimsikiliza Lissu huyo unayemsema wa Chadema ana maneno makali lakini ya kistaarabu. Mimi maneno makali sina shida nayo. Maneno makali ni ukali wa mtu, kila mtu ana ukali wake, kama hujatukana. Tunachokisema ni hicho.
Na rais alizungumzia hilo la kutukanana pia.
Tusichokitaka sisi na asichokitaka Mheshimiwa Rais, kama ulimsikia vizuri, ni matusi. Matusi hatutaki. Na ndio niliwahi kusema kwenye mkutano wenu, waandishi wa habari mlikuwa vyombo vingi. Nikasema wakati yule kijana wa kule Mara, nafikiri, sijui ni mkoa gani, alimtukana mtu aliyevaa vazi letu la Chama cha Mapinduzi. Mliniita nyie waandishi wa habari, si ndio? Mkasema tunakuomba uongelee hilo. Unakumbuka? Nilisemaje? Nenda kwenye clip. Nilitoa mfano wa Lissu siku hiyo. Nilitoa mfano wa Mbowe. Nikasema mimi nimemfahamu Freeman Aikaeli Mbowe kwa miaka yote. Anaongea lugha za kistaarabu. Haongei matusi. Hata Halima Mdee ni mkali, Esther Bulaya ni wakali wale katika kuongea, Esther Matiko ni wakali, wana maneno makali lakini ya kistaarabu, ni wastaarabu. Yale maneno ni ya kistaarabu. Nilitoa mfano wa mzee Freeman Mbowe, nikatoa mfano wa mzee Hashim Rungwe Spunda, na juzi amenifurahisha tena alipohojiwa na waandishi wa habari akasema cha kwanza alichofurahishwa alipomaliza juzi kupokea mambo ya mikutano ya hadhara kutoka kwa Samia, la kwanza amewapa ubwabwa. Nilitoa mfano wa mzee Hashim Rungwe Spunda, lakini nilitoa mfano wa mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Ukifuatilia clip zile, Lissu hakutukana mtu. Lissu hakutukana mtu. Narudia, Lissu hakutukana mtu. Lissu ni mkali wa kuzungumza. Sasa ndivyo alivyo. Lissu ni mkali hata bungeni, si ulikuwa unamsikia? Lissu ni mkali tu, ule ni ukali wake kama Lissu anabaki nao, lakini Lissu hatukani mtu. Na nimerudia, polisi wetu waende waangalie, asije akaongea mtu kwa ukali wakasema katukana. Maka tutakuuliza matusi ni yapi, na tukikuta hayapo wewe polisi unawajibika, si ndio? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi sisi hatuna shida na moto wa yeyote. Sisi ya kwetu yako clear, tutayapeleka kwa wananchi, na hata inapokuja uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu 20, tayari ilani yetu tumeitekeleza tena na kupitiliza kadiri wananchi walivyotuagiza. Tusipitilize katika kauli, tuongee kauli ambazo hazitaleta maudhi. Ehe, hata kama tunasaishana, hata kama tunabishana. Sasa niona jamaa anabishana siku moja kuhusu mpira, timu mbili zilikuwa zimecheza, sitazitaja. Jamaa mmoja akamla mtu teke, nikaona ameenda chini. Tukaanza kuamua pale kwenye viti vifupi mnaita, viti vifupi, viti virefu sijui. Alimtia teke.
Wanabishana kuhusu mpira. Tena ilikuwa imetoka sare, draw kabisa. Wakaanza kupigana mateke. Sasa hiyo ndio neno analolitumia Samia linaitwa resilience.
Okay.
Resilience, mna uvumilivu. Au sio? Lazima kuvumilia. Lazima wewe mwanasiasa uwe tayari kumvumilia mwanasiasa mwingine, au sio? Wakati mwingine hata ukitukanwa. Kama alivyosema Samia. Kwani mangapi Samia wanamwandika? Mangapi wanamsema? Au sio? Unafikiri hayaoni? Mangapi wanasema kwenye YouTube, kwenye nini? Wanasema tu. Kwani unafikiri Samia hayasomi? Anajua, lakini anavumilia, anayabeba, anajua okay, watu wana uhuru wa kuzungumza, ukianza kupiga kelele utapiga na wangapi? Au sio? Na kwa kuwa hawajapitiliza kuleta matusi ya ajabu na kila kitu, anayaacha. Ila anachoonya ni kwamba yeye anaweza akavumilia. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, au sio? Anaweza akavumilia, lakini chawa wake wanaweza wasivumilie. Sasa alichokuwa anatoa message pale ilikuwa ni reciprocal, tunasema kwamba na nyie chawa wangu muwe na resilience. Ndio alichokuwa anawaambia. Hakuwaambia chawa wake straight, lakini na nyie muwe wavumilivu, au sio? Pale mtakapoona watu wamezidisha lugha hivi, wasaisheni, lakini msirushe nini? Ngumi, au sio? Msirushe mawe, msirushe mataka. Kwa sababu mkifanya hivyo polisi watawakamateni tu. Polisi hawataacha kwamba ni wanachama wa CCM, watakukamateni, watakuweka ndani. Kwa hiyo muwe tayari kuvumiliana na kuelimishana. Kwa hiyo alikuwa anatueleza mheshimiwa kiongozi wetu, mkuu wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anatueleza wote, Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani, kupitiliza kule. Ndio Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wangu wa CCM, anachotuambia kwamba nendeni kwenye majukwaa, zungumzeni, zungumzeni, lakini katika kuzungumza msifanye nini? Msipitilize. Wako kabila inaitwa Wadigo wale wako kule Tanga, sijui ni Wadigo, wanasema usinene ukamala, usiongee mpaka ukapitiliza, au sio? Usinene ukamala. Ni wanafikiri ni Wadigo hao, wako karibu na mpakani na Kenya kule.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.